Siwezi kufuga ujinga katika nyumba yangu. Mimi siwezi kulea kitu ambacho hakinihusu. Yaani wewe
Nisaidie tu mume wangu, usinifanyie.
tena wewe unijui, wewe unijui eh? Umeniona kwa wasiwasi, mimba hiyo hainihusu na hiyo damu sio damu yangu. Kwa hiyo kwenye nyumba yangu mimi siwezi kuifuga dhambi. Mimi kulea hiyo mimba inakuwa ni kama umama. Mimi siwezi kufanya umama nyambusi. Na nakupa dakika 2 uondoke hapa nyumbani kwangu.
Nisaidie tu mume wangu, nitaenda wapi na hii hali mimi?
Ngebe, nitakuweka kofi.
Nitaenda wapi?
Kuambia sitaki mambo ya kikumbavu. Huo ni ujinga na mimi kama mwanaume siwezi kuuvumilia.
Mume wangu nakuomba.
Nakwambiaje?
Nitaenda wapi?
Hiyo mimba mimi sio ya kwangu, kwa hiyo siwezi kulea kiumbe ambacho hakihusiki na damu yangu. Umenielewa? Huo ni ukumbavu, na mimi nikilea hiyo mimba huo utakuwa ni umama. Mimi siwezi kuwa lele mama. Sasa nikwambieje, hapa umenoa. Hiyo mimba sio yangu, na utafute baba aliyekupa hiyo mimba.
Mume wangu ni mimi jamani.
Dada, we dada, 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 eh? Dadangu, mbona uko sehemu ambazo sio sahihi katika haki zako? Kwa sababu hizi maeneo siku zote huwa wanakaga watu ambao sio watu wenye ukweli ndani yake. Dada, unajua juzi ndio wametoka kuua mtu hapa. Sasa wewe umekaa hapa, wakikuua haya, wamekuchukua wakakuua pale, utalaumu wauaji kwamba wabovu au wabaya? Nenda ukae kule.
Kakaangu, bora ningekutana nao wauaji wautoe uhai wangu.
Unasema?
Bora ningekutana nao wauaji wautoe uhai wangu. Kakaangu, unavyoniona hivi, sina pa kwenda, sijui nielekee wapi. Nilikuwa naishi na mwanaume amenitimua, na hapa nilipo mimi ni mjamzito. Kakaangu, naomba msaada wako kaka.
Pole sana. Pole sana.
Asante, asante sana.
Alafu sasa kama unaishi naye, una mwanaume, si ungeenda kwake maki?
Kakaangu, ninavyoongea nakwambia amenifukuza. Nisaidie hata usiku mmoja tu, usiku mmoja nilale tu, naondoka kesho. Niwaze tu hata pa kwenda kakaangu. Hapa nilipo nina mimba, nitaenda wapi kakaangu? Naomba tu nisaidie kwa hili.
Lakini dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha, sawa umenisimulia yako, na mimi nikikusimulia yangu huenda yakawa mazito sana. Mi sidhani kama mimi ninaweza nikawa na msaada mkubwa kwako.
Nistiri tu kaka kwa leo. Kaka nakuomba eti nistiri tu kwa leo.
Mimi naona hiyo itakuwa ngumu sana.
Kakaangu nisaidie.
We cha msingi nenda kwa mwenyekiti akuhifadhi. Haya, pakikucha uangalie mambo mengine.
Kaka, toka nimeishi na yule kaka sijaikuwa na mazoea na jirani wa aina yoyote. Kaka tu si usiku mmoja, nisikilize tu kama mwanadamu mwenzio. Angekuwa ni mdogo wako au dada yako, usingemsaidia? Hebu niambie tu, usingemsaidia kaka wangu? Nakuomba, nakuahidi kesho tu naondoka asubuhi, nistiri tu kwa leo.
Hivi unajua dadangu, sasa hivi watu walivyobadilika,
Niamini, mimi sio mtu mbaya.
na kwa Dar es Salaam hii watu walivyobadilika, kwa Tanzania hii dada, sio vyepesi mimi kukuamini hivyo, hata kama unalia, hata kama unakuwa katika hali gani.
Angalia hata ili begi kakaangu, hamna kitu kibaya humu.
Haina haja, haina haja, haina haja, haina haja.
Naomba tu nisaidie eti. Ningekuwa mtu mbaya nisingejificha huku, ningejianika kule watu wanione. Naomba tu nisaidie kwa leo kakaangu.
Basi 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 basi. Hem, futa futa hayo machozi basi. Wanaume wa sasa hivi dadangu wamebadilika. Lazima pia uangalie pa kwenda. Kwa vile tayari nimesha kuzoea ya, unajua wewe ni mwanamke wa tofauti sana, lakini tu changamoto ambayo ulionayo nazidi kukusisitiza, pia nazidi kukuambia kwamba kwa nini tusitoe hiyo mimba?
Unasemaje?
Ni jambo jepesi sana. Ni vitu ambavyo ili ilete furaha ndani ya nyumba siku zote lazima upende ninachokifanya na mimi pia nipende wewe unachokifanya. Natamani nilichokisema na wewe pia upende.
Baharia, mimi kutoa mimba ni kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi kabisa kufanya tukio kama hilo.
Sasa kama huwa huwezi, haya mimi na wewe tutakuwa vipi mke na mume?
Sikia nikwambie, nimekuja hapa, tumbo ni dogo hili, hakuna aloliona. Ni siri yangu mimi na wewe. Kwani tusimwache huyu mtu? Hichi ni kiumbe tu, kwani tukitoa?
Hata kama
Na hali yenyewe ni kama hii, tumbo limeshafika hapa. Usinifanyie unyama kama huo.
huo ni unyama. Mke wangu, mimi kukuambia kwamba ninachohitaji, huo ni unyama.
Hapana, siwezi kufanya. Utanisamehe kwa hilo.
Sasa kama huwezi wewe ndo sasa utakuwa unanioa.
Naomba.
Hapana, hapana, hapana. Siri ya mwanaume ni mwanaume aseme kitu na mwanamke afate. Nikwambie kitu, mimi nahitaji utoe hiyo mimba.
Baharia, ulichokidhamiria kwangu ni jambo zuri sana. Kunifanya kuwa mke kwako ni jambo zuri sana. Lakini kitu ambacho siwezi kufanya na ulichokikosea, kuniambia nitoe hichi kiumbe.
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Mtoto ametoka anafanana na TV ya Zeki. Mimi mwenzako unavyoniona, mimi ni Mwarabu. Unanielewa vizuri? Mimi ni Mwarabu. Sasa mtoto ametoka amefanana na TV ya Zeki, naulizwa huyu mtoto wa nani? Najibu vipi?
Siwezi, utanisamehe kwa hilo.
Hauwezi? Basi sawa, kama huwezi sasa tu. Bora mimi na wewe iishie hapo sasa. Msaada niliokupa uishie hapo sasa kama huwezi. Kwa sababu siwezi kusema kitu kwako alafu na wewe pia upinge. Wewe la muhimu uniambie kwamba tutaangalia angalia. At least na mimi pia nikuelewe. Sasa unaponiambia kwamba huwezi, wewe ni mwanaume.
Hata kuangalia pia sitaweza.
Okay.
Nimeshakwambia mimi siwezi kutoa hichi kiumbe.
Basi sawa. Yeah.
Baby. Wewe mwanamke. Jamani, umeenda kulala tena jamani?
Jamani, nimechoka, napumzika kidogo.
Njoo bwana we naye.
Jamani, mbona
Umeniambia wewe si nini? Wewe naye.
haya nakuja.
Jamani. Njoo basi make na story kubwa sana na wewe.
Nakuja.
Wewe naye kwa kuweka kujiweka kama viremba ki jamani.
Jamani, nitafanya
Pole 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 pole. Pole.
nimemsha, nimelala, nimechoka.
Najua. Najua la mtu, najua kuna kitu kimoja kwamba nahitaji nikufanyie surprise.
Surprise ya nini tena?
Na surprise huwa haitakiwi kusemwa. Si unanielewa vizuri? Ya kwenye maisha mazuri ni kupendana daima.
Nimeimisi.
Hapo fresh.
Yangu basi.
Kwa taka sawa, alafu kitu kingine vipi lile swala?
Swala gani tena? Swala gani?
Umesahau.
Kuhusu kutoa mimba? Nishakwambia ni kitu ambacho nisikilize. Sasa mbona unapenda kukirudia sana?
Unajua hakuna mwanaume asiyependa chake. Nakwambia ukweli. Nini? Ndio hivyo bwana, wewe utakaa tu sawa. Hakuna mtu asiyependa chake. Kwa ndo maana
Tena
litakaa sawa. Litakuwa limenimisi. Niko hapa. Niko hapa. Litakuwa tu limenimisi. Wenene muoga sujika Wewe. Acha bwana wewe naye.
naumia kweli, naumia serious. Namaanisha tumbo linaniuma. Mungu nisaidie.
Sasa si ndio tulia hivi, tulia hivi, tulia hivi, tulia hivi. Sasa tulia. Sasa huko nenda.
Baby. Naumia.
Tulia. Tulia.
Yo, mama.
Tulia sasa. Tulia hivi.
Ngoja, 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 usinishike, usinishike tu.
Tulia sasa ili nani tuangalie namna ya kufanya.
Mamangu.
Sasa unavyoji
Naumia.
Kunywa hii.
Ngoja nakunywa mwenyewe.
Kunywa, kunywa. Kunywa.
Nakunywa mwenyewe. Mama.
Unakaa sawa.
Tumbo langu. Oh, baby.
Tulia. Tulia sasa.
Yo.
Kaa vizuri basi. Wewe na hiyo unakuwa lege. Nyosha hivi miguu. Unakuwa. Tulia.
Oh, Mungu. Naumia. Nakufa mimi. Nisaidie.
Tulia, utakaa sawa tu.
Baby.
Utakaa sawa. Utakaa sawa, tulia. Ngoja. Utakaa sawa, tulia. Kaa hivi. Ngoja utakaa tu sawa, tulia mwanamke. Tulia. Yaani unajua kwenye haya mambo haya nita
Baby, unaniua.
Hamna. Hapana.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Hapana, utakuwa sawa, umesikia? Kwa dakika chache naomba mwanamke wangu, utakuwa sawa. Nakuahidi hautakuwa sawa. Taratibu, taratibu mwanamke, taratibu jamani. Sikia. Nisikize. Utakuwa tu mwanamke. Mwanamke. Mwanamke.